إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Ndugu zangu katika iman, tukiwa tunaendelea na fadhila za rakaa mbili za kabla ya alfajiri, Al-Imamu Nawawi rahmatullahi alayhi ameiweka hadithi ya 1099 katika kitabu cha Riyaadhu Salihin, hadithi inayosimuliwa na Mama Aisha radhiyallahu anha wa ardaha. Na Mama Aisha amekuwa ni mtu munasib na mzuri zaidi wa kuzungumza fadhila kama hizi juu ya amali inayotendwa ndani ya nyumba kikawaida, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alipania kusali arrawatib ndani ya nyumba yake, na ndivyo inavyopendelewa kwa Muislamu. Kwa hiyo kuwa mpokezi ni Aisha ni kwa sababu mara nyingi ameweza kugundua na kujua amali alizokuwa akizifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya nyumba yake, ikiwemo amali ya rakaa mbili kabla alfajr. Kwa hiyo Mama Aisha anasema lam yakun an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala shay'in min an-nawafil ashadda ta'ahudan minhu ala rak'atay al-fajr. Hakuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya chochote kati ya ibada za nawafil kwamba alishughulikia na kufuatilia zaidi kuliko ufuatiliaji wake juu ya rakaa mbili za kablia ya alfajiri. Hadithi hii ni hadithun muttafaqun alayhi. Anasema Aisha radhiyallahu anha, hakuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ala shay'in minan nawafil, juu ya kitu chochote katika an-nawafil. Neno shay nakiratun fi siyaqi nafi fatufidu al-umum, ni neno ambalo nakira tena lipo katika sentensi ya ukanushaji. Kwa hiyo neno shay litamaanisha ujumla, kwa maana ya kwamba chochote, kwa maana ya chochote katika ibada za nawafil za salawat hakupania na kushughulika Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ukilinganisha na rakaa mbili za kablia ya alfajiri. Hapa tunapata faida kwamba kablia ya alfajiri ni sala ya sunna ambayo kaifanyia taahud na tafaqud. Tafaqud na taahud maanake kukifuatilia kitu na ukajaribu kisikupite na ukawa unakiangalia kwa macho mawili na uko makini nacho, ndiyo neno taahud. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema taahadu hadha alquran fa innahu fawalladhi nafsi biyadihi innahu la ashaddu tafallutan min alibili fi uquliha, ishughulikieni Qur'ani hii mwe muna zikagua hali zenu na kufuatilia, msipitishe muda, ila muwe mnaisoma Qur'an. Na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu imo mkononi mwake, hakika Qur'ani hii inakimbia haraka kutoka kifuani mwa aliyeihifadhi kuliko ngamia baada ya kukata kamba. Yaani ngamia anavyokwenda mwendo wa haraka na magondi yake yale anavyopiga, namna anavyokuwa makubwa, hatua zake refu, na anavyokimbia baada ya kutoka katika kamba, mbio zake huwa nyingi zaidi kuliko kuweza kupatikana na kudirikiwa. Basi vivyo hivyo na Al-Qur'anul Karim inakimbia haraka kuliko ngamia anavyokata kamba au anavyotoka kwenye kamba yake halafu akapiga hatua zake refu na kukimbia. Sasa Mtume akatumia neno taahadu, maanake tafaqadu lihadha alquran, ahuwa la zala mawjudan fi qulubikum am annahu dhahaba shay'un minhu. Iangalieni vizuri Qur'ani, bado imo mfuani mwenu au kuna kitu katika Qur'ani tayari kimeshaanza kupotea? Ndio Mtume akaja na neno taahadu. Neno hilo linalomaanisha kukifuatilia kitu, kuwa makini nacho kisije kikakuponyoka. Neno ambalo Mtume kalitumia juu ya hafidh wa Qur'an, namna gani anavyotakiwa idhibiti Qur'ani yake na aidurusu, kwa sababu badala ya neno taahadu, riwaya nyingine imekuja istadhkiru, takeni kusudi, juhudi ya kuikumbuka Qur'an kwa kuipitia pitia.
Kwa hiyo ikiwa neno istidhkar inafasiri neno taahud, ina maana ya kwamba hafidh wa Qur'ani awe makini mno, isimponyoke, isimpite, asisahau kwa njia ya taahud kuifuatilia. Sasa neno hilo ndilo alolitumia Mama Aisha radhiallahu anha. Hakuwa Mtume juu ya chochote katika nawafil ashadda taahudan, alishughulikia zaidi na kufuatilia zaidi kuliko rakaa mbili ambazo ni za kablia ya alfajiri. Ziko baadhi ya amali Mtume alifanya taahudi ya ziada kuzidi amali nyingine. Kwa mfano, siyam za sunna ziko nyingi, lakini Abdullah ibn Abbas anasema ma raaitu an-nabiya sallallahu alayhi wasallam yataharra siyama yawmin faddalahu ala ghairihi illa hadha, sikumuonapo mie Mtume sallallahu alayhi wasallam akipania, neno ya tahari hilo ndio la kurubiana na neno taahud. Sikumuonapo Mtume akipania kufunga siku ambayo kaiona kuwa ni bora kuliko nyingine isipokuwa siku hii, akikusudia al-Ashura, siku ya Ashura. Wa hadha shahra, na mwezi huu, akikusudia mwezi wa Ramadhani. Bila shaka mwezi wa Ramadhani Mtume atakuwa nao makini zaidi, kwa sababu kufunga ni faradhi. Lakini kati ya siku nyingi zinazofungwa za siyam, siku ya Ashura Mtume aliipania zaidi. Na ndio maana Usama ibn Zaid, yani hii pia limekuja neno linalomaanisha uchungaji wa Mtume juu ya siyamu ya Shaaban pia. Anasema Usama, ya Rasulullah, lam araka tasumu shahran min ash-shuhuri ma tasumu min Shaaban, sijakuonapo kufunga mwezi katika hii miezi ambayo ni sunna kufunga, siku za kawaida kufunga ni sunna ukiacha mwezi wa Ramadhan, lakini sijaona kwamba kuna mwezi unafunga na kupania zaidi kama Shaaban. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa jawabu nzuri inayoonyesha fadhila za kufunga mwezi wa Shaaban. Wa ala kulli hal ni kwamba baadhi ya amali Mtume sallallahu alaihi wasallam alipania zaidi, na hapo ndo tunapopata faida kwamba ziko baadhi ya amal zinatakiwa yani uchunga wake uwe mkubwa zaidi. Kwa mfano qiyamul layl. Qiyamul layl kipo kila siku takriban, lakini katika usiku wa Lailatul Qadr Mtume alifanya bidii ya ziada na alifanya mambo kwa ajili ya kumi la mwisho la Ramadhan ambalo ndani yake inatarajiwa Lailatul Qadr. Alifanya mambo makubwa zaidi na jitihada ya ziada kuhakiki kwamba haimpiti Lailatul Qadr. Basi kama ilivyokuwa Ashura kapania zaidi, mwezi wa Shaaban kapania zaidi, Lailatul Qadr kapania zaidi, hivyo hivyo katika nawafil hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokipania zaidi ilikuwa ndiyo hiyo sala ya kablia ya alfajiri. Ina maana kwamba kablia ya alfajiri imepata fadhila kubwa na kheri ya hali ya juu. Lakini kablia ya alfajiri pamoja na kheri yake yote hiyo bado ni nafila, ni ibada ya sunna, haikufikia kiwango cha faradhi, kinyume na ilivyonukuliwa na Al-Qadhi Iyad kunukulu kutoka kwa Al-Hasan al-Basri kwamba Al-Hasan al-Basri yeye anaona kwamba rakaa mbili za kablia ya alfajiri ni wajib na ni lazima, na asiyefanya ibada hiyo ya sala ya kablia ya alfajiri atakuwa amebeba dhambi na anastahiki adhabu. Huo ni muono wa Al-Hasan al-Basri, lakini sio kauli sahihi. Kauli sahihi ni kwamba rakaa mbili za kablia alfajiri ni nafila, ni sunna, kwa dalili ya kwamba Aisha akasema Mtume hakupania katika nawafil hizi kama alivyopania katika kablia alfajiri. Kwa hiyo kablia nayo ni katika nawafil, na neno nawafil asili yake ni herufi tatu, an-nun wal-fa'u wal-lam, an-nafl. Na an-nafl ni kitu cha ziada, na ndiyo maana ngawira ikaitwa an-nafl, na zikiwa nyingi zinaitwa al-anfal. An-nafal wingi wake ni al-anfal, na ikapatikana sura ikaitwa suratu al-Anfal. Kwa nini ngawira inaitwa al-Anfal? Kwa sababu ngawira ni ziada iliyopatikana katika umma huu, haikupatikana katika nyumati zilizopita. Yaani mambo ya ziada aliyohusishwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja ni ngawira, na ndio maana Mtume akasema wa uhillat li alghanaim, na mimi nimehalalishiwa ngawira ambapo hawakuhalalishiwa waliopita. Waliopita walikuwa wakishiriki katika jihad, mitume na watu wao, Lakini hawakuhalalishiwa ngawira kuchukua wao, wakagawana wakafaidika nayo ndani ya dunia. Ilikuwa wao ujira wao ni akhira tu, lakini umma huu umekusanyiwa baina ujira wa akhira na ngawira ya dunia. Na ndio Allah akasema yasalunaka anil anfal, wanakuuliza kuhusiana na hichi cha ziada walichohalalishiwa umma huu ambacho ni ngawira. Qulil anfalu lillahi war rasul. Kwa hiyo ikiwa nafila ni ibada ya ziada ambayo imezidi zaidi ya faradhi, na maana hiyo sio faradhi, na ndio maana ikaitwa nafila ziada. Hata katika Suratul Anbiya ya 72 limetumika neno nafila kwa maana yake ya kilugha, sio maana hii ya kisheria tuliozoea. Nawafil ni ibada za ziada zilizozidi zaidi ya faradhi, hiyo ni maana ya kisheria. Lakini maana ya kilugha ni kwamba nafila kila kilichozidi. Na ndio maana Al-Anbiya 72 Allah anasema wa wahabna lahu Ishaq wa Yaquba nafila, tulimzawadia Ibrahim mtoto anaitwa Ishaq na tukamzawadia pia mjukuu, iwe ni ziada, ni ziada ya kheri itokayo kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa sababu tahajjudi ni ibada ya ziada kwa mtume, ingawaje ni faradhi, lakini faradhi iliyozidi, kwa maana kwamba umma wake sio faradhi kwao. Allah akasema katika Al-Isra 79, wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak, na katika muda wa usiku acha usingizi uamke, hiyo ni ziada kwa ajili yako tu. Hilo neno laka maanake ziada ya faradhi hiyo umeongezewa kwako wewe, kama walivyoona baadhi ulama. Kwa hiyo hapo tutapata faida kwamba nawafil ni ibada za ziada zilizozidi kiwango cha faradhi. Ndipo aliposema Mama Aisha, hakuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ala shay'in minan nawafil, juu ya kitu chochote katika hizi nawafil akipania zaidi, ashadda taahudan, hakuwa akipania zaidi kuliko rak'atai alfajr. Na neno ashadda taahudan linamaanisha neno ashad ismu tafdhili hilo, na ismu tafdhil asili yake ismu tafdhili inatumika juu ya vitu viwili vilivyoshirikiana katika sifa na kimoja kikakizidi chengine katika sifa. Na ismu tafdhili inakuja katika uzani wa af'al. Kwa mfano watu wawili warefu, ina maana wote wana sifa ya urefu, lakini mmoja akazidi urefu, utasema hadha atwalu min hadha, Zaidun atwalu min Amrin, Zaidi ni mrefu zaidi kuliko Amr. Ina maana kwamba na Amri naye ni mrefu, isipokuwa Zaid kamzidi kwa urefu. Ndio ismu tafdhil. Sasa hapa lilipokuja neno ashad, kwa maana ya kwamba mtume kujali kwake, kushughulika, kufanya tafakudi na taahud kulikuwa juu ya nawafili zote, yani salatu duha na umakini nayo, qiyamu laili na umakini nayo, rawatib zote zile 12 kablia na baadia na umakini nazo, lakini kablia alfajiri ilipata umakini wa ziada. Na ndio maana Aisha akasema ashad taahudan, alishughulika zaidi katika kiwango kikubwa cha juu ya kablia alfajiri, na alifanya himma. Na ukitaka kujua kwamba kablia hii alipania sana, basi ni kwamba Mama Aisha huyo huyo radhiallahu anha amepokea katika mapokezi mengine ya Sahihi Muslim kwamba ma raaitu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam fi shay'in min an-nawafili asra'a minhu ila rak'atayn qabla al-fajr. Hii imekuja na tamko la asra. Sikumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam katika chochote kati ya ibada hizi za sunna kwamba alikuwa anakimbilia, anafanya haraka zaidi, anawahi kama ilivyokuwa katika rakaa mbili za kabla ya alfajiri. Hadithi hii ambayo tuliitaja ni hadithun muttafaqun alayhi, na Abu Daudi, An-Nasai na Tirmidhi pia wamepokea, lakini imekuja katika riwaya ya Abu Daud katika hadithi ya Abi Huraira kwamba Mtume amesema la tada'u rak'atay alfajri walau taradatkum alkhayl, musije mkaacha kabisa kablia ya alfajiri hata kama watakufukuzeni maadui zenu juu ya farasi wao. Ina maana kwamba hata kama mnavamiwa na jeshi la farasi, mnafukuzwa, bado msiiache kablia ya alfajiri. Hii inamaanisha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kaihimizia sana kablia ya alfajiri, na kheri zake ni nyingi, na tutaona katika hadithi zijazo biidhnillah kheri na barakat zilizobebwa na kablia ya alfajiri.
Na ni kablia ambayo imebeba sifa mbili: ujira mkubwa wa wepesi wa hali ya juu, kwa sababu kablia alfajiri inatakiwa iwe nyepesi na isirefushwe na isaliwe katika hali ya wepesi, ili fadhila hii ya Mola ya kuwekea sheria ya wepesi waja wake iwafikie fadhila hii waja hao na waweze kupata hiyo kheri. Na muumini akisikia fadhila anapata hamu, na akimhamasisha mwingine anapata ujira wake yeye binafsi na ujira wa huyo mwingine ambaye kaiendea hiyo kheri. Addalu ala alkhairi falahu mithlu ajri fa'ilih, anayewajulisha watu kheri fulani basi anapata ujira sambamba na mtenda wa kheri ile. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.